Tuhamie kwa upande wa Young Africans ambao wao nao tumewaona huko wakiwa Mapinduzi Cup, mchezo mmoja wamecheza, wameondoka na ushindi mnono chuma 3-0 wakiwa huko. Na ukitazama kikosi cha Young Africans wanaonekana wako serious na hii michuano na wana uhitaji huu bingwa wa michuano. Tuanzie hapo kabla.
Yanga hawataniagi. Yanga mimi nawachokubali hawatanii. Akili yao ipo kiubingwa ubingwa. Ujue Yanga sasa hivi wao wanawaza tu ubingwa tu, hawawazagi kitu kingine chochote. Kwa hiyo wanapokuwa wanaenda kwenye mashindano kama haya, wakisema tunautaka ubingwa, basi watautaka kweli na wanamaanisha. Nilipoona kwenye mechi ya kwanza dhidi ya KVZ mpaka Pacome ndani, Max ndani, nikasema Mungu we, Young African sasa wanaenda kuua watu. Simula vizuri eh? Ya, kwa sababu ndio kikosi ambacho wanakitumia hata kwenye mashindano tofauti tofauti. Na kiuhalisia tukiwa kweli, Young Africans wana wachezaji wengi ambao mmoja mmoja, yani ukiangalia wana quality, ubora wao ni mkubwa. Kwa hiyo kwa KVZ kwangu mimi kwanza ule ulikuwa ni mlima. Yaani ulikuwa ni mlima mrefu kuupanda. Nilikuwa nimekaa na baadhi ya mashabiki wa Yanga wanalalamika, oh, kwa nini Pacome aanze? Anaweza kaumia, kwa sababu Pacome pia alitoka kama anachechemea hivi, ameumia kwenye ule mchezo kama unakumbuka vizuri. Kwa analalamika, lakini mimi nikamwambia no, ukiona hivi Yanga wako serious, wanautaka nini? Wanautaka ubingwa. Na ndio maana unaona mwalimu ameamua kwenda na kikosi chake chote. Baadhi tu ya wachezaji ambao wapo walikuwa AFCON kule na wengine wamebakia AFCON, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wengi ni wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kwa hiyo kwenye eneo la kuhitaji ubingwa, hilo naungana nawe 100%. Yanga kwenye kombe la Mapinduzi mwaka huu hawatanii.
Ukitazama kwenye hicho tunachozungumza, aina ya kikosi ambacho wameenda nacho ambapo ni tofauti na upande wa pili ambao ni Simba. Hii inamaanisha kwamba Young Africans bado wapo kwenye mstari mzuri kwenye kikosi chao, tofauti na Simba ambao wameenda kufanya kama majaribio kwa wachezaji wao.
Yeah, ipo wazi. Simba ndio kwanza wamempokea kocha mpya. Young Africans yeye kidogo angalau Pedro Gonçalves amekaa kwa muda kidogo. Kwa hiyo ameshakijua kikosi chake, kacheza mpaka mashindano ya kimataifa na Yanga. Muona mechi moja kashinda, mpaka mechi nyingine kasare. Kwa hiyo kuna tofauti. Yanga wanaonekana kuwa serious na alama ama ishara nzuri inaonekana kwao kuliko Simba, kwa sababu Simba wameenda kule wakiwa na malengo mawili tofauti. Lengo la kwanza ni kuangalia wachezaji ikibidi kuwakata, lakini lengo la pili ikiwezekana ni kuchukua nini? Ni kuchukua taji. Lakini kwa Yanga wao wameenda moja kwa moja na lengo la kuchukua nini? La kuchukua taji. Na ndio maana hata baadhi ya wachezaji wapya ambao walikuwa Singida Black Stars, wakina Mohamed Damaro Kamara, wakina Maruf Chakei, wote wamepelekwa kule na wamecheza kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo unaona kabisa lengo la Young Africans ni kuchukua ubingwa, tofauti na Simba. Huwezi kulinganisha kwenye malengo hayo. Sibula vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi nataka nione kikiumana. Nataka nione kikiumana, yani wakikutana hayo malengo sasa tuone kati ya Yanga ambao wako serious itakuweje na Simba ambao wana malengo mawili tofauti itakuweje. Simba kumbuka haina washambuliaji wake wote watatu. Umeona Steve Desse Mukwala, Steve pamoja Suleiman Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah pia. Wote hawapo. Wana yule bwana mdogo Baraka Mwangosi. Sasa mwalimu atatumia, na nataka nione pia kwenye mechi hata ya Azam, mwalimu Steve Barker ataingia vipi? Na yeye atacheza na force number 9, muone ambapo wana Simba ilionekana siku analia sana chini ya Dimitar Pantev, ataingia na force number 9 au vipi? Lakini kwa Yanga wao angalau wana kitu, kwa sababu wamemsajili na bwana mdogo na ndi Emmanuel Mwanengo. Lakini pia nimeona ujio wa mtu kama Clement Mzize. Clement Mzize kaishaanza kufanya mazoezi na timu na kuna uwezekano hata leo pia akacheza. Kwa kama akicheza leo ina maana Young Africans kidogo wako sehemu salama. Kwa hiyo nataka nione hapo, lakini kwa maana ya userious unaona Young Africans wamenuia vita zaidi kuliko Simba kwenye mashindano ya Mapinduzi.
Simba wachezaji wao eneo la ushambuliaji wengi, takriban wote watatu hawapo, lakini ukiangalia eneo la ulinzi la Young Africans wengi ama tunaweza kusema wote walikuwepo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini bado, hebu umetazamaje eneo la ulinzi la Yanga kwenye Mapinduzi?
Bado hawajapata testi ile ngumu, yani hawajaulizwa maswali magumu lakini sio the best, yani kama walivyokuwa kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, unaona Mohamed Hussein Shabalala, kwa sababu ukitaka kujua kwamba Young Africans msimu huu defense line yao iko vipi, unamzungumzia Djigui Diarra ambaye yuko na Mali, Ibrahim Bacca, Dickson Job ambao alikuwa na Tanzania, pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nondo Mwamnyeto.
Lakini Mohamed Hussein Shabalala kuja ku take over, kuchukua nafasi ya nani? Ya Shadrack Boka. Umeona, na yeye anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari wote wa backline ya Young Africans kwa kiasi kikubwa sasa umefanya nini? Umeondoka, pamoja na eneo la goalkeeping. Kwa hiyo wakikutana na timu ambayo itawauliza maswali magumu, ndio tutajua sasa athari ambayo wanaipata ni ipi. Kwa mfano kama Simba, mimi nikiangalia kwenye hizi mechi mbili zilizopita, unaona kabisa wana struggle kwa sababu hawana mshambuliaji wa mwisho. Yaani hata kwenye kutengeneza nafasi tu unaona Simba wana struggle sana kwa sababu hawana mshambuliaji wa mwisho mzuri. Yuko yule bwana mdogo Baraka Mwangosi, lakini na yeye bado unaona kwa sababu hana uzoefu wa kutosha, bado sio yule top striker. Kuna muda unaona ana struggle, lakini angalau hata akiwepo yeye pale kuliko kuwa na mchezaji mwingine pale mbele. Kwa hiyo wana struggle Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Yanga wakiuliza wanaweza kaja wakauliza maswali magumu labda na timu nzuri zaidi. Kwa mfano leo labda wanacheza na TRA, ngoja tuone mwa TRA kwa sababu na wenyewe wana hiyo quality ya kuweza kuuliza labda maswali magumu Young Africans, tuone itakuweje kwenye eneo la backline, lakini wale top players wao kwenye eneo lile wameondoka kwa kwenye timu za taifa. Kwa hiyo sio kiivo sana, hawawezi kutoa hiyo performance ambayo watu wengi walikuwa wanaifikiria.
Tuzungumzie sajili hizi mbili kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans. Kuna Emmanuel Mwanengo pamoja na bwana mdogo pia umeweza kumtaja Baraka Mwangosi.
Baraka Mwangosi. Ya. Hao ni vijana ambao wamesajiliwa, wanaonekana wana vipaji. Umeona? Kwa Emmanuel Mwanengo yeye amesajiliwa moja kwa moja na Yanga. Lakini kwa Simba Baraka Mwangosi nimesikia anafanya pia trial. Umeona?
Majaribio.
Ya, umeona? Kwa hiyo inawezekana labda wakamchukua kwa kile ambacho alichokionyesha. Lakini
Nini umekiona jicho lako?
wana vipaji ila hawawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga wala Simba. Huo ndio wasiwasi wangu mkubwa. Kwa ushauri wangu mimi, hata kama watasajiliwa, kwa mfano kama Baraka akisajiliwa na Simba, hata kama labda Emmanuel kasajiliwa na Yanga, nilikuwa naomba wangejaribu hata kuwaacha kwa mkopo kwenye vilabu ambavyo walivyotoka, wakiendelea kuangalia, au wakawapeleka kwenye vilabu ambavyo wanahisi kwamba watakuwa salama na bora zaidi. Ila wana vipaji, si vizuri, Wana vipaji na wameonyesha kitu kwenye mashindano haya ya Mapinduzi, na kwa bahati nzuri wameshacheza kwa muda mrefu huku championship, wengine wamecheza mpaka ligi kuu, kama Emmanuel Mwanengo alishatoka mpaka nje. Kwa hiyo anapaswa kuja kuonyesha kweli kweli ushindani. Kama atapewa nafasi ya kuingia kwenye kikosi, aonyeshe kweli ushindani. Nje ya hapo naona wakiendelea kustruggle tu kama jinsi ambavyo alivyokuwa Dennis Nkane, na mwisho wa siku amemtoa kwa mkopo.
TRA ni maamuzi sahihi pia.
Yeah. Maamuzi sahihi sana kwa Dennis Nkane, na moja kati ya maamuzi ambayo ameyafanya mwaka huu Dennis Nkane kwa usahihi sana ni maamuzi ya yeye kuomba kwenda kwa mkopo, na Young Africans wanapaswa kulijua hilo, hata iwe Simba iwe Azam, au wachezaji ambao ni wa Kitanzania ambao tumekuwa tukiona wanaonyesha future nzuri, wana vipaji, kama hawatumii wawaache waende kwa mkopo wakapate game time. Wakiona nafasi ya kuwarudisha na kuweza kuwapa nafasi wawarudishe. Kwa Dennis Nkane kwangu mimi nafikiri ulikuwa ni uamuzi sahihi sana sana sana, kwa sababu ametoka biashara tukiwa tunamuimba kama Wonder Kid, amekuja Young Africans tukaanza kumuimba kama Boxer Kid, akawa sasa anaingia kwenye mapigano sasa, Boxer Kid.
Boxer Kid.
Baadaye tena tukashangaa tena amekuwa Actor Kid, anaigiza matangazo tu, sio vizuri, Kawa tena comedian kwenye kikosi cha Yanga.
Comedian.
Haiwezi kuwa sawa, mshereheshaji haiwezi kuwa sawa.
Mshereheshaji.
So ameenda pale kwa sababu ya kipaji chake cha kucheza mpira, anahitaji game time. Aenda kuipata wapi? TRA, sehemu salama kabisa, sehemu sahihi. Akishindwa ashindwe yeye sasa kule. Kule pana mfichi kabisa. Ila Yanga pale wamejivua, ameenda zake kwenda kule kwa mkopo, na yeye pia ana nafasi ya kwenda kuonyesha kwamba Yanga Mlichokifanya kutokunipa nafasi labda mlikosea. Sasa nawaonyesha. Kwa hiyo Yanga wao wamejivua kitu ambacho ni sahihi, na yeye pia amepata hiyo nafasi ya kwenda kuonyesha. Kwa hiyo leo tutamuona dhidi ya TRA, dhidi ya Yanga na TRA. Na Ally Kamwe nimemsikia anasema kwamba ameomba acheze kwenye mechi ya leo na wamemruhusu acheze. Tutaona itakuweje.
Asante Kabwe.